Sara, yaani sijui nikwambiaje rafiki yangu. Nimekutana na yule mama yako, shangazi yako. Maneno aliyokuwa ananiambia ni maneno yasiyokuwa na busara hata kidogo. Mtu mzima kama yule anawezaje kutamka maneno hayo? Sara, yule mwanamke wa kuniambia kwamba mimi siwezi kupata mtoto, wa kuniambia vitu vibaya, anajua ni kwa kiasi gani ambacho navyohitaji mtoto. Kweli kabisa, mimi sijui wanawake wengine wanakuwa na shida gani. Kweli wakati mwingine mtu wa kumwangusha mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Unajua, nilikuwa namjibu, lakini ndani ya moyo wangu naumia kuona mama kama yule mtu mzima kuniambia vile, na ana watoto wa kike na sio mmoja, ni wawili. Sijui kwa nini yule shangazi anakuwa na roho ya kichawi, anakuwa hana roho yani hana roho ya utu hata kidogo. Maneno anayoyatoa sio maneno mazuri. Kwani mimi nimemkosea nini? Eh? Nimefanya makosa kuolewa na Marco? Kwa nini ana kisasi na kila mtu? Chantel, shangazi ndo amekwambia hayo maneno? Anawezaje kufungua mdomo wake? Yule mama ni mpumbavu, hatumii akili, hajui ni kwa kiasi gani ambavyo anakuumiza. Lakini sikiliza nikwambie rafiki yangu, yule mama anatapatapa na hajui chochote cha kufanya, na kama unavyomuona yule ni mtu ambaye yupo tu kama vile ni kichaa, hachagui pa kupiga, wala hata maneno yake yasikuingia akilini, hawezi kukufanya chochote. Na tuseme ukweli, yule mama ni mjinga. Tukikaa tukimwaza yule mama, tatizo atajiona kama vile yeye ni mtu wa thamani sana, wakati hana thamani yoyote. Unajua, mwanzoni nilifikiri kwamba shangazi anaweza kubadilika, nilifikiri kwamba anaweza kuwa ni mtu wa tofauti, lakini hawezi hata mara moja. Tabia zake ni mbovu. Shangazi yani kama sio mtu mzima, kama mtoto mdogo, sijui yukoje yani. Sara, yani ninachojiuliza ni kitu gani hicho ambacho familia imemfanyia mpaka akawa na roho mbaya kiasi hiko. Unajua, yani ningemkosea adabu, sema ni mtu mzima, ni mtu mzima, lakini matendo yake hayaendani na kile ambacho anachokifanya. Laiti kama angejua athari ya kile anachokifanya asingefanya vile. Sara, rafiki yangu, huyu mama ni wa kukaa naye mbali. Ninavyomuona ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuharibu amani ya familia, na sijui kama akikutana na baba kweli mambo yataenda vizuri. Anaweza hata akampandisha presha baba, wakati baba sasa hivi ameanza kukaa vizuri, yaani hata haoni aibu, haoni haya pale alipomfikisha baba. Badala angejutia, lakini ndo kwanza anatoa makucha kila sehemu. Jamani, sitomwacha hata mara moja asogee karibu na baba, hata mara moja, kwa sababu najua nitakuwa nimevuruga amani ya baba yote, na pia sitompa nafasi hata kidogo ya kuweza kusogea tena karibu na familia yangu, kwa sababu huyu shangazi anaonekana ni mtu ambaye hapendi amani, ni mtu ambaye anapenda vita, ni mtu ambaye kila wakati anajaribu kutafuta chochote ili aweze kuidhuru ile familia. Anafikiri kama familia ndo ambayo ilimfanya akafanya yote hayo aliyoyafanya. Kumbe ni upumbavu wake, ni ujinga wake. Shangazi ana watoto wazuri. Ukimwangalia Flora hana roho kama ya mama yake, lakini mama yake ana roho mbaya, sijapata kuona. Wakati mwingine natamani hata tuweze kukaa naye mbali kabisa, yeye pamoja na wanawe, lakini najiuliza wanawe wametufanya sisi nini? Inabidi tu niwaache, ijapokuwa mama yao ana tabia mbovu kweli. Sara, hii ni changamoto, inabidi kifanyike kitu kabisa, maana hii ni changamoto kabisa. Huyu mama amejawa chuki kiasi kwamba hata sijui chuki yake inatoka wapi. Hebu tule kwanza, nikakae nifikirie vizuri. Na tafadhali naomba usimwambie kitu chochote Marco. Sitaki Marco aanze kuwaza. Akianza kufikiria hayo maneno alafu na mimi sibebi ujauzito, rafiki yangu, asije akaona kama vile kuna ukweli, lakini natamani kupata mtoto. Chantel, wacha kuwa na woga. Unajua mtoto nimeshakwambia kila wakati ni wakati wa Mungu. Mbona mimi na Dorian tunatafuta na bado hatujafanikiwa kupata? Chantel, una wasiwasi gani rafiki yangu?
Hebu achana na hizo habari. Kila kitu huwa kinatokea kwa wakati. Wakati sahihi haujafika, na ndio maana iko hivyo. Mpenzi wangu, samahani kama nitakuwa na kuingilia, lakini nimeona ukiwa unakimbia kimbia, kuna simu ukizipokea sizielewi. Unajua uliniambia tusiwe tunafichana chochote, tuwe tunaelezana kila kitu ambacho kinatokea katika maisha yetu, lakini ninachokiona hapa ni kwamba yani wewe kuna kitu unanificha. Hebu niambie Gabriel, kama umepata mwanamke mwingine, si uniambie tu, kuliko kukimbia huku kujificha kule. Sasa inaleta picha gani? Yaani mimi niko hapa nyumbani, lakini niko hapa nyumbani kama kivuli tu. Ni nini? Mbona yale mapenzi uliokuwa unanipatia zamani wakati hatujaanza kuishi pamoja siyaoni? Sasa hivi umekuwa unanitukana, wakati mwingine hata kunipiga kibao unanipiga. Gabriel, hayo ndo mapenzi ulioniahidi kunipatia? Nilifikiri kila wakati itakuwa ni asali tu. Mbona yamekuwa mambo ambayo nisiyoyaelewa? Kuna kitu gani kinaendelea?
Yaani wewe mwanamke, badala ya kukaa na kujitafakari una mapungufu gani, unakaa unaanza kunifuatisha, unaanza kunifuatisha. Ina maana wewe umewekwa kama mlinzi wa Gabriel. Gabriel siwezi kuongea na simu zangu ambazo ni za faragha, ni mpaka wewe uwepo. Eti unajua wewe mtoto unatakiwa uwe ni mtu mzima, ujue huyu mtu mzima ana wakati ambao anataka mambo yake yawe faragha. Kuna mambo mengine ni madili makubwa makubwa, unataka usikie, halafu ufanyaje? Ukapindua hayo madili. Unajua wakati mwingine mtu anapojaribu kukaa kimya inabidi aheshimike, na si unatoa tu sauti vile unavyotaka. Ni kutoa sauti, unajua Gabriel, unafikiri hayo mapenzi yako tunakula mapenzi hapa? Nisipofanya kazi nikaleta pesa, hebu niambie, tokea umekuja hapa umeongeza shilingi ngapi zaidi ya kuleta hasara? Na naona tu bili zinaongezeka, maji yametumika kwa wingi, umeme umeenda kwa kasi, kwa sababu huko nyumbani unatumia vitu vyote hivyo.
He, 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 Gabriel, yamekuwa hayo? Mbona umenichoka kwa muda mrefu? Mbona huongelei mimi kusafisha nyumba? Huongelei mimi kupiga deki kila wakati, kukufulia? Mbona huongelei mambo mengine ninayokuhudumia? Unaongelea vitu ambavyo vinaweza kununulika, lakini muda wangu, upendo wangu, kukujali kwangu haviwezi kununulika. Gabriel, si ndo wewe uliniambia kwamba utanipatia biashara nikafanye? Na wakati unanitongoza, si ulijua ya kwamba mimi sina kazi yoyote ya kufanya? He? Jamani Gabriel, ni nini, ni changamoto gani hizi ambazo unapitia? Mbona umebadilika kwa haraka sana? Hata kama ni mabadiliko, lakini ni ya haraka. Ni kama vile ulipanga. Hebu niambie ni nini? Eh?
Wacha kuniambia hayo maneno. Ina maana mimi ninavyokulisha wewe kama kuku kadogo kana kula kila kitu, unakula vitu ambavyo hata nyumbani kwenu hujawahi kula, lakini hapa nakupatia. Unafikiri Gabriel na ukota hizo pesa unafanya eti unalia na kazi za kusafisha, kazi za hizo nyumbani kwenu ufanye. Unataka nikulipe kwa akili gani ambayo uko nayo wewe ya kuanzisha kabiashara? Unataka nitupe pesa zangu? Wacha nikwambie, hapa sio nyumbani kwa mama na baba yako, sio nyumbani kwa yule mhalifu mama yako. Hapa ni nyumbani kwa Gabriel, na mimi nina maamuzi. Na kama hapa nyumbani kwangu pamekuchosha, unaweza ukaondoka. Kwanza nimekuja kugundua kukaa na hivi vitoto vidogo kila wakati ni kulia vimaziwa vinini vini. Wacha nikwambie Rosie, sija kuoa, sija kulipia mahari, sija kushika hapa nyumbani kwangu. Unaweza ukatoka na kurudi nyumbani kwenu. Tafadhali mama, usinitie kizungumkuti.
Yaani umeshapata mwanamke mwingine ndo unanifukuza. Ama kweli, ningemsikiliza dada yangu Flora, haya yote yasingenikuta. Gabriel, unajua namna gani ambavyo nilivyogombana na dada yangu ili niweze kuja kukaa na wewe? Nikajua kwamba nimepata mwanaume atakayenipenda. Nimegombana na familia yangu kwa ajili yako, na leo kweli unanijibu majibu kama haya? Unanijibu majibu ya hivi? Nimeamini. Mambo yanabadilika. Ningemsikiliza dada yangu, haya yote yasingenikuta. Nashukuru. Ubarikiwe. Nashukuru kwa kunichapa kwa upendo wangu. Mama, ni kwa nini unafanya haya unayoyafanya?
Lini utaacha kunidanganya? Lini utaacha kuniona kama Claudia mtoto mdogo? Mama, mimi sio mtoto mdogo tena. Ni nini mama yangu? Mbona unashindwa kutulia? Unashindwa kukaa na Mama, mbona unanidhalilisha? Unajua mama, mwanzoni nilijua labda ni changamoto na shida ambazo tunapitia ndio zinakufanya tuame kwa baba mmoja kwenda kwa baba mwingine. Mama yangu, huyu mwanaume ambaye amekufanya mpaka ukapigwa na mke wake ana kitu gani? Mama, si bora basi ungebaki na baba Otto, ningejua moja. Mama, haya maisha utayaishi mpaka lini? Ipo siku atakuja kukuua na mimi sijui. Hivi mama, ulifikiri hii ni siri kweli? Huyo mwanamke amekuja dukani kwangu kuja kunitishia. Unaona kwenye hatari gani ambayo unanipitisha hata mume wangu akisikia mama yangu vitu. Claudia, tafadhali, kila mtu ana maisha yake mwanangu. Umesikia? Mimi nina maisha yangu, unategemea nalala wapi? Hata mimi pia nahitaji nipate vitu vizuri kama ulivyokuwa navyo wewe. Claudia, pesa unayonipa tambua mama yako hainitoshi. Na ndio maana hata mimi pia nahitaji tulizo la moyo. Eh? Mwanangu, yaani mimi kupata tulizo la moyo basi wewe kinakuuma, unakaa unamsikiliza huyo mwanamke. Ndiyo alinipiga sasa. Mimi ni mama yako. Unataka kufanyaje? Umekuja hospitali uniadhibu? Unajua mtoto bwana. Eh? Wewe ulipoamua kwenda kukaa na kile kizee, mimi nilikuambia kwamba utoke katika kile kizee. Si nilikuacha huko kwa sababu nilijua mwanangu ushapenda, na mtu akishapenda anakuwa wa tofauti. Niache na mie natafuta kivuli pa kupumzika, jua ni kali mwanangu, uelewi? Mama, unajisikia kitu ambacho unakizungumza? Kivuli ukakitafute kwa mume wa mtu? Mama, unajua umenisababishia matatizo ya aina gani? Yule mwanamke akija akavuruga ama akaleta watu wakavuruga pale dukani kwangu. Mama, kwa nini unaniingiza katika changamoto? Mama, kwa nini? Mimi nimetafuta, sikatai. Niko na yule mzee wangu, lakini ni mtu ananipenda kwa dhati. Ni mtu ambaye ameamua kunisitiri na kunijali kwa yale yote ambayo niliyokuwa nayo. Mama, mimi sijaruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini wewe hebu angalia, hebu tizama mama. Naona aibu hata kutamka mama yangu. Kiukweli nimechoka. Nimechoka mama. Yaani unaninyong'onyesha. Moyo wangu unaniuma. Mama, badilika. Badilika mama. Kama ni kivuli tafuta sehemu moja utulie. Sitaki shule. Sitaki shule. Unajua nini kuhusiana na hii dunia? Unajua mpaka ufike sehemu utulie, ina maana umeshahangaika vya kutosha. Mwanangu, kama wewe umeridhika na penzi lako, niache mama yako na mimi niweze kukaa nikatulizana akili, nami nimpate wa kunituliza moyo wangu, nami nitatulia. Hivi umesahau wewe namna ulivyonisumbua? Eh? Umesahau kabisa? Claudia, nilikuja kwako nikazungumza na wewe, unisaidie basi hata pesa kadhaa. Pesa unayonipa ni ya lipstick, ni ya kuvaa, ni ya kula, ya kulipa kodi imeisha. Eh? Mimi nahitaji mahitaji zaidi ya hapo. Wakati mwingine nataka nisafishe moyo, niburudishe moyo na moyo wangu ufurahi, mpaka nijibane mwenyewe nikauke sura kisa ni mama. Nadhani hautaka unielewe, nadhani hautaka unielewe hata mara moja. Hayo maisha uliyochagua, tambua kwamba yana gharama zake, na gharama zake ni pamoja na hizo. Mama yangu, leo umepigwa, kesho unaweza ukapata maradhi na yakakupeleka. Sijui ni nani atakaye kusaidia mama yangu. Mimi kwa kweli, wewe ni mama yangu, lakini kuna wakati najiuliza mimi kama mtoto, kwa nini napitia haya? Na utajiuliza sana mwanangu, kwa sababu umepata mama kijana, mama mzuri, mama ajua mambo. Haya mwanangu, ushalijua tena. Ndo hivyo tena. Ila yule baba nampenda kweli. Shikamoo mzee wangu, karibu. Karibu sana Joseph Enterprise. Nikusaidie nini mzee wangu?
Marahaba, marahaba, naitwa Otto, japo sio mzee.
Yaani ni kijana, sema tu ni shida za hapa na pale, jua limekuwa kali, na ndio maana unaniona nimezeeka namna hii. Lakini ni kijana. Wacha tuachane na hayo. Nimekuja kuonana na mwenye kampuni, ama naweza pia kuongea na manager mwajiri, kwa sababu nilikuwa natafuta kibarua ama ajira hapa, na hii ni kampuni kubwa. Najua sisi watu ambao tuna vyeti vya muda mrefu ambavyo tumefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa kweli nimefanya kazi kwa muda mrefu, na kabla ya ile kampuni ambayo nilikuwa nafanyia kazi kuweza kuniondoa katika ile kampuni baada ya kufilisika na kushindwa kunilipa. Kwa hiyo nimekuja kujaribu bahati yangu hapa. Kwa hiyo tafadhali, mdogo wangu, ni dada yangu, naweza nikasema hivyo, naomba niweze kuzungumza na hawa watu.
Oh, sawa. Lakini baba, kwa sasa hatuajiri na hakuna ajira yoyote ambayo imetoka katika kampuni. Kwa hiyo labda ungeenda nyumbani, ikitokea ajira yoyote ni lazima huwa zinatangazwa kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari na pia kwenye mitandao ya kijamii. Ni rahisi wewe kuweza kuona na kuanza kufanya application zako. Baba yangu, najua ni kwa kiasi gani unahitaji ajira, lakini nasikitika kukuambia hivyo. Na kwa sasa bosi hayupo, huwa anachelewa kufika, na hata akifika tayari maagizo yaliyoko ni hayo. Sidhani kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote. Mimi ninachoona, labda ungeandaa CV, ukanipatia CV yako, na ikitokea kazi yoyote, mimi nitaiwasilisha CV yako kulingana na kile ambacho unachokitaka. Hiyo ita
Hivi unanielewa kweli? Unaelewa kitu ambacho ninachokuambia? Itakuwaje poa wakati kazi yenyewe sijapata? Ngoja nikuambie, huyo mwenye kampuni mimi nataka kuongea naye, ni mtu mzima mimi. Ina maana nikimpa maneno anaweza akanitafuta na sehemu yoyote akanipachika bwana. Najua nyinyi wadada mnaokaaga hapa mbele ya kupokea wageni na kuwatoa wageni, na wajua wakati mwingine huwa mnatufungia. Yaani nyinyi mnajidai sasa ni kama wenye kampuni, ni kama vile mmebeba kampuni, mnaijua zaidi kampuni kuliko hata wale wenye kampuni. Unajua, yaani nimekuja tu kwa upendo. Oto leo sijataka kugombana na mtu, nimekuja kwa upendo. Hebu nipatie basi yoyote mwenye cheo, tuachane na wewe, kwa sababu hayo maneno unayoniambia kila mtu huwa anayasema. Hata mimi nimekuambia nimetoka kwenye kampuni, mimi sio kichaa mpaka nikafika hapa. Najua watakuwa wanahitaji mtu kama mimi, niitie.
Pole baba yangu, naelewa kutokuwa na kazi ni changamoto, lakini mimi nimesema tu kile ambacho nimeambiwa niwakilishe. Hakuna chochote ambacho ninachokuzibia. Na kama hauniamini tena baba, kaa pale basi, msubiri meneja mwajiri aweze kufika. Lakini kwa leo bosi sidhani kama atakuja ofisini, ana majukumu mengine nje ya ofisi. Msubiri bosi wangu meneja mwajiri akifika aweze kuzungumza na wewe. Nadhani baba, ndani ya akili yako unafikiri kwamba kila sekretari ni mbaya. Hapana, sio kila sekretari ni mbaya. Sisi huwa tunaiwakilisha kampuni, na nimesimama hapa kwa ajili ya kampuni, sio kwa ajili ya kwangu mimi. Baba yangu, baba, unaweza ukaketi pale kwenye benchi, na atapofika meneja mwajiri nitakuita basi uweze kuzungumza naye, labda mnaweza kuelewana zaidi. Sawa?
Hapo sasa utakuwa umeongea maneno hayo, mengine yote ni uchafu tu ulikuwa unaongea. Ngoja nikae pale.
Majuto, siku za vikoba zimefika na ile sherehe yetu imekaribia, tunakaribia kuvunja vikoba. Majuto, unajua kwamba natakiwa niende kule nimependeza, kwa sababu itakuwa ni sherehe. Nahitaji hata vito vya thamani. Sijawahi kuvaa hereni kama wanazovaa wanawake wenzangu. Wewe sasa hivi una duka, tunaweza kupata chochote. Majuto, tafadhali, ninakuomba usiniangushe tafadhali. Majuto, fanya kitu, kwa sababu kila wakati, yani mimi nikienda pale naonekana kama ni mwanamke tu wa kawaida, lakini safari hii nataka wajue kwamba ni mke wa Majuto mwenye mabadiliko, mume wake ana duka. Majuto, mimi ni mke wako, unatakiwa univalishe vizuri, nipendeze. Ninapofika mahali Na kuwa nimependeza, ina maana hata wao wanasema mume wake anamtunza vizuri. Sasa nafika pale kweli nakaa kama kikaragosi, nakaa kama nataka
Yaani unajua wewe ni changamoto. Nimeshasema katika duka langu siwezi kutoa kitu chochote. Usichokielewa ni kitu gani? Kila wakati unataka vitu vya thamani, unataka kitu hiki, unataka hilo duka. Umesikia ni duka la bilionea. Huoni ni duka ambalo linajikongoja, linatakiwa lizalishwe na duka lingine. Sasa hivi umepata mlo, sasa ugali umeteremka tumboni, si ndio? Umeanza kubweka sasa. Hivi nikwambia wewe si kitu. Unajua ni kwa kiasi gani ambacho mimi napigana na huu masikini? Unajua sitaki kuingia katika yale majuto ambayo nilikuwepo. Mwanaume suruali, mwanaume nimebeba mpaka ni suruali zikaanza kunilemea. Unakuja unaniambia sijui kimepanda kimeshuka. Nikwambie tu wewe si kitu. Mimi sio huyu mwanamume wa kawaida ambaye unaniona. Unaona kwamba huyu mwanaume naweza nikamchezea vile ninavyotaka. Mimi sio mwanaume wa aina hiyo. Mimi ni mwanaume ambaye najua ni kitu gani ambacho ninachokitaka na mipango yangu iweze kuenda kiasi gani. Kama unaenda kuangalia wamama wenzako wamevaa nini, naenda katizame.
Unajua Majuto, mimi nashindwa kukuelewa. Yaani kununua tu hivi vyereni, ereni nikavaa, ukanunua nguo nikavaa nikapendeza. Unaona sasa imekuwa ni shida. Unajua Majuto, wakati mwingine najiuliza hivi huyu mwanaume kweli ananipenda kwa dhati? Sasa una haja gani ya kuwa bosi ambaye unakuwa na vitu, hata hivyo vitu vyenyewe havitumiki? Tunakula sasa, tunakula ugali. Watu wanaenda huko wanasema wapi, wanatoka huko na wapenzi wao, wanaenda wanaseremuka hata kamziki kadogo, unacheza ndombolo ya solo, viungo vinakunjuka na moyo unakunjuka. Lakini wewe tumekaa hapa tunazungumzia kaduka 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 kaduka. Hako kaduka hako ndiko ambako kanatakiwa kabadilishe maisha. Sasa kama una pesa zibadilishi maisha, ni za kazi gani? Eti ni za kazi umeweka huko ili ziweze kuzaana ama zikue. Majuto, unajua mimi sikuelewi hata kidogo. Wewe ni mume wangu, lakini ni mbinafsi, nikwambie tu hivyo.
Unajua naenda kamtafute huyu ambaye atakupatia hivyo vitu, lakini hapa kwa Majuto, hapa kwa Majuto ni pakame. Nikwambie tu, mimi ni yule tajiri ambaye nitavaa mpaka lapa linalotoboka, japo nauza malapa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu nimeshapita kwenye changamoto, nikapita kwenye shida, nikadharaulika. Wakati mwingine umesahau, hata ulikuwa unaniachia kuosha vyombo, kupiga deki, kufanya kazi za nyumbani kwa sababu nilikuwa sina pesa. Na wakati mwingine ulikuwa unanigombeza kama mtoto mdogo, nilikuwa na nyamaza nafia hata mkia. Sasa nitaongea wakati sina chochote. Mwanaume sina chochote mfukoni, nawezaje kufukuta nikose hata na ugali? Leo hii tumenyanyasika kiasi gani? Watu wana harusi zao hapa wanatupita, wanaenda kwa sababu hatuna uwezo, wanatuacha. Hata ndugu zetu wenyewe walitutenga kwa sababu hatuna chochote. Wanasema ile ni mizigo tu, na bado unataka turudishwe kwenye mizigo. Hivi una si kitu, si kitu. Wachana na mimi,